Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna. Bwana, umeketi mahali pa juu palipo inuka. Wewe Mungu wa kuabudiwa. Ee Mungu, wa kupewa sifa na utukufu. Ee Mungu mwenye nguvu, wastahili zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa. Bwana Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi yako kwa Bwana tena, ongeza makofi yako kwa Bwana. Haleluya. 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 Amen. Amen. Asante, karibu ukae. Mungu awabariki sana waimbaji. Asanteni sana. Karibu kwenye ibada yetu ya pili. Chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu sasa. Tuweze kuingia tena mbele za Bwana kujifunza. Somo letu saa hii ni sababu za maombi mengi kutokujibiwa. Elewa sababu za maombi mengi ya watu kutokujibiwa. Tuko kwenye somo la kuelewa sababu za maombi ya watu wengi kutokujibiwa. Shauku kubwa sana na kiu ya kila mtu ni kuona kwamba akifika kwa Mungu anatoka na majibu. Hayo ni matamanio ya kila mtu. Hakuna mtu anayetamani kwenda mahali afunge safari aende na hana uhakika kwamba kile anachokiendea atakipata. Kumwendea Mungu ni kwa sababu tunaamini kwamba kile kinachotufanya tumwendee tutakipata. Kama kuna kitu kimesumbua mioyo ya watu wengi na mioyo ya watu wengi haiko stable kwa Mungu, ni kiwango duni cha kujibiwa maombi yao. Kimesababisha watu wengi sana mioyo yao ishuke kwa kiwango kikubwa. Ladha ya Mungu kwao inapungua kwa sababu wana mambo mengi ambayo wameomba na kumtarajia Bwana, na ni kama wanaona kama Mungu amewanyamazia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kigumu kama kunyamaziwa na Mungu saa ambayo unahitaji sana jawabu la Mungu. Hilo jambo lilimfanya Sauli akachanganyikiwa, akajikuta ameteremkia mahali pabaya sana. Bwana asifiwe. Sauli alipoomba na akaona hakuna majibu kwa Mungu, unajua aliishia kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sababu ya kwenda kwa mganga sio kwa sababu alikuwa anapenda waganga. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Sauli alipoingia madarakani, Moja ya kitu cha kwanza alichodili nacho ni kudili na waganga na wachawi, kuwaondoa katika nchi. Kwa hiyo mtu alikuwa akiwa mchawi au akiwa mganga, anakuwa mganga kwa kujificha, hawi mganga kwa wazi, kwa sababu alichukia sana waganga na alichukia sana wachawi. Lakini angalia kitu kilichotokea. Mbingu zilipomnyamazia wakati alipohitaji majibu ya haraka juu ya kitu anachoomba, alienda kwa waganga ambao mwanzoni alikuwa amewakataa. Ukisoma pale, kwa kweli hakwenda kwa waganga kwa kupenda, alienda kwa waganga kwa sababu ya kuzidiwa. Bwana asifiwe sana. Na kile kiwango alichokuwa amezidiwa, alipoona mbingu zimenyamaza akachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kweli hawajaenda kwa waganga, lakini mioyo yao haina hamu na Mungu tena kwa kiwango kile walichokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa ziko sababu kadha wa kadha zinazoweza kusababisha maombi yasijibiwe. Ziko sababu nyingi. Ziko sababu nyingi. Mojawapo ya sababu ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Sababu nyingine ni kuomba nje ya muda wa Mungu. Unaweza ukaomba kitu ni mapenzi ya Mungu, lakini ukiomba nje ya muda wa Mungu unaweza usipate majibu. Lakini kingine ambacho ndicho tutakachojifunza saa hii ni hali ya mahusiano yetu kiroho ambayo hayajakaa sawa. Mahusiano yetu yasipokaa sawa ni ukuta mkubwa sana kati yetu na Mungu katika kujibiwa maombi. Maombi ni mahali pa mahusiano kabla hapajawa mahali pa mahitaji. Nimesemaje? Sema maombi ni mahali pa mahusiano na Mungu kabla hapajawa mahali pa mahitaji yetu kwa Mungu. Watu wengi sana wanaofanya maombi kwa mahali pa mahitaji. Maombi sio mahali pa mahitaji. Maombi ni mahali pa mahusiano. Na kinachosababisha Mungu ashughulikie mahitaji yako ni mahusiano yako na yeye, sio shida ulionayo. Nimesemaje? Sio shida inayomvuta Mungu kukusaidia, ni mahusiano yanayomvuta Mungu kukusaidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima uelewe, ili maombi yako yapate kibali kwa Mungu, imarisha mahusiano yako. Imarisha mahusiano yako pande mbili. Imarisha mahusiano yako na Mungu, imarisha mahusiano yako na watu wengine. Kwa sababu mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na watu wengine ni sawasawa na majibu ya maombi yako. Ukikorofisha hapo, haijalishi utaomba kiasi gani, haijalishi utaomba masaa mangapi, haijalishi utafunga siku ngapi, huwezi kumpindisha Mungu akaenda kwenye kitu ambacho hawezi kwenda kwa sababu kanuni imevunjwa. Ukikosea kanuni, mlango wa majibu yako unafungwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema maombi ni mahali pa mahusiano kabla hapajawa mahali pa mahitaji. Sasa wengi sana huwa lengo lao la kuomba si mahusiano na Mungu, lengo lao la kuomba ni mahitaji yao kwa Mungu. Ndio maana kuna watu sawa hawana mahitaji, hawana maombi, kwa sababu wao hawaoni maombi kama mahali pa mahusiano, wanaona maombi kama mahali pa utatuzi wa shida walizonazo. Lakini ukweli kabisa, maombi kitu cha kwanza ni mahali pa kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Na mahusiano yako yakishabomoka, hakuna majibu yatakayotokea kutoka kwa Mungu mpaka mahusiano yamerejea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Yohana ile sura ya 9 mstari wa 31. Yohana 9:31. Viwango vyako vya kujibiwa maombi vinaamuliwa na viwango vyako Vya mahusiano yako na Mungu kwa kujitunza kitabia. Kwa kujitunza kitabia. Biblia inasema tajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tajua ya kuwa Mungu afanye nini? Asikii mwenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake amsikia huyo. Kwa hiyo kitu ninachotaka uone hapo ni kwamba sio kila mtu akiomba Mungu anajibu, sio kila mtu. Wanaoomba ni wengi sana, wanaosikilizwa na kupewa majibu sio wengi sana. Kulingana na kanuni ambazo tutajifunza zinazokufanya Mungu akujibu maombi. Moja ya sababu kubwa sana, moyo unapokuwa umetawaliwa na dhambi, Mungu hawezi kuujibu huo moyo hata kama utaomba masaa mangapi. Ndio maana mahali pa kwanza kabisa unapotaka kumkaribia Mungu ni kutengeneza mahusiano. Hatua ya kwanza kabisa ili Mungu aweze kujifunua kwenye hitaji lako ni kutengeneza mahusiano. Na hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba ana mahusiano mazuri mbinguni. Hakuna mtu mwenye uhakika huo. Ndio maana kila unapomkaribia Mungu lazima ujitakase. Kwa sababu inawezekana kuna vitu vimekunajisi bila wewe kujua. Kuna mtu naongea naye. Kuna vitu ambavyo kwa kuona unaweza ukanajisika, kwa kuwaza unaweza ukanajisika, saa nyingine kwa kushika tu vitu unaweza ukanajisika. Na Biblia inasema tuinue mikono iliyotakata tunapomkaribia Bwana. Anasema ni nani atakayekaribia katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayeingia patakatifu pake? Anasema ni mtu mwenye moyo safi na mikono meupe. Saa nyingine kuna vitu tukigusana navyo vina najisi mikono yetu. Na kuna uhusiano uliopo kati ya mikono na miguu katika kumkaribia Mungu. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie mahali pa kwanza kabisa pa Mungu kujibu maombi yako, mwambie tengeneza mahusiano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tengeneza nini? Mahusiano. Huyu ni kipofu ambaye alikuwa kipofu, Bwana akamfungua macho. Na alipofunguliwa macho, watu wengi sana hawakuamini kwamba alikuwa kipofu, hasa Mafarisayo. Walipomuuliza, huyu mtu aliyekufungua macho alikufunguaje wakati ni siku ya Sabato? Wakamwambia huyu mtu ni mwenye dhambi. Maana angekuwa ni mtu wa Mungu asingekuponya siku ya Sabato, angesubiri. Unajua yule mtu akamwambia, tunajua kwamba Mungu hasikii mwenye dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu hasikii mwenye dhambi. Kuna mtu nimeongea naye. Sasa ili Mungu akujibu, kabla Mungu hajaangalia unachoomba, Mungu anaangalia moyo wa muombaji. Na kuna vitu kadha wa kadha anavyovichungulia kule ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tunachoangalia leo ni kwa nini Mungu aangalie moyo na asiangalie maombi? Kwa nini Mungu aangalie moyo na asiangalie maombi? Kwa sababu tunatarajia kwamba tukiomba Mungu aangalie maombi yetu. Lakini tukiomba Mungu huwa haangalii maombi yetu, Mungu anaangalia mioyo yetu. Nini kiko kwenye moyo kinachomfanya Mungu aangalie moyo kuliko maombi? Kwa lugha nyingine, ukitaka Mungu akujibu, tengeneza moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio unaobeba majibu ya maombi yako. Mwambie jirani yako, mwambie moyo wako ndio unaobeba majibu ya maombi yako. Kinywa chako kinabeba maombi, moyo wako unabeba majibu. Nimesemaje? Okay, ngoja tusome hapa. Kinywa chako si ndio kinaongea? Lakini majibu hayaji kwa sababu ya kinywa chako kuongea. Mungu anakujibu kulingana na moyo wako ulivyo.
Kwa hiyo kinywa kinaongea, lakini majibu yanashukia kwenye moyo. Mungu anajibu moyo wakati kinywa chako kinapoongea. Mungu huwa anaangalia zaidi moyo wako ulivyo mbele zake. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 na 27. Ukitaka Mungu aachilie baraka kwenye maombi, nenda kwenye maombi na moyo mkamilifu. Nenda kwenye maombi na moyo nini? Mkamilifu. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema Roho Mtakatifu huwaombea watakatifu mbele za Bwana na uomba mbele za Baba kama apendavyo Mungu. Lakini ninachotaka uone ni namna ambavyo Mungu haangalii kile Roho Mtakatifu anaomba. Mungu anaangalia moyo wa anayeombewa. Wakati Roho Mtakatifu anaomba mbele za Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, wakati Roho Mungu anapeleka zile haja ulizonazo mbele za Mungu, kabla Mungu hajamwangalia Roho Mtakatifu na kabla Mungu hajaangalia zile hoja anazokwenda nazo, Mungu huwa anaangalia moyo wa aliyeletwa mbele zake. Kwa hiyo kabla Mungu hajajibu maombi, huwa anajibu kwanza moyo wa aliyeletwa. Kwa hiyo kama moyo umekaa sawa, majibu yatapatikana. Kama moyo haujakaa sawa, yale maneno yote uliyoyasema bila kujali umesema masaa mangapi, yanakuwa kama sio kitu mbele za Bwana. Thamani ya maombi sio maombi, thamani ya maombi ni moyo wa muombaji. Umesikia kitu nimesema? Sema thamani ya maombi mbinguni sio maombi. Thamani ya maombi sema ni moyo wa muombaji. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 mstari ni ule wa 3 mpaka ule wa 5 au wa 6. Lazima tucheki mioyo yetu kama inastahili kuhudhuria mbele za Bwana, kupeleka mahitaji tunayotaka Mungu akatujibu. Kwa sababu Mungu hata kujibu kwanza mahitaji, Mungu atajibu sawasawa na moyo wako ulivyo. Sawasawa na moyo wako ulivyo. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa 3, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa ila. Angalia, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Nataka uone hilo neno. Aina ya mtu ambaye akienda mbinguni anapokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Mungu asifiwe sana. Anasema ni nani ambaye ataenda mbele za Bwana kwa wale wamtafutao? Sifa ya huyu mtu ni vile alivyo, sio vile anaongea. Huna maneno ya kutosha kumshawishi Mungu afanye kitu unachotaka afanye, isipokuwa moyo wako ni ushawishi mkubwa sana Mungu kufanya unachotaka afanye. Sema sio maneno yanamshawishi Mungu, ni moyo ndio unamshawishi Mungu. Kuna mtu nimeongea naye. Fungua kitabu cha Yakobo. Kwa nini tunaenda Enda kuomba, lakini baraka za maombi ni ndogo sana. Sikiliza nikwambie, kama kweli Mungu angekuwa anajibu maombi kwa kiwango watu wanaomba, kwa kweli waombaji tungekuwa matajiri. Si ni kweli jamani? Siku moja nilienda mlimani, nilimkuta mtu yuko mlimani miezi mitatu. Miezi mingapi? Miezi mitatu. Mlima Sakila hapo, miezi mitatu yuko mlimani, anamtafuta Mungu miezi mitatu. Si unatarajia huyo mtu akishuka huo mlima patachimbika? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unajua maisha yake hayafanani na muda anaolipa kwenye maombi. Okay, kama Mungu basi anajibu maombi kulingana na mtu anavyokaa mbele zake, huyo aliyekaa miezi mitatu alitakiwa ajibiwe na mambo yawe makubwa sana kwenye maisha yake. Lakini Mungu ajibu kwanza maombi, Mungu anamjibu mtu kwa hali alionayo mbele zake. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Yakobo, kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Karibieni Bwana naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Bwana asifiwe. Anasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Angalia, ili Mungu akukaribie, nini kinamfanya Mungu akukaribie? Sio maneno unayoongea, ni moyo ulivyo. Ukaribu wa mtu na Mungu sio vile anavyoongea, ni vile moyo wake na mikono yake ilivyo mbele za Bwana. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono, anasema takaseni na moyo. Pale tuliposoma kwenye kitabu cha Zaburi, amesema hawa ndio watakaopokea baraka na haki kwa Mungu wao. Kwa hiyo haki yako haiko kwenye maombi, haki yako iko kwenye moyo ulivyo mbele za Bwana. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie haki yako haiko kwenye maombi. Haki yako iko vile moyo wako ulivyo mbele za Bwana. Kwa hiyo kuna maombi mengi sana mbinguni yamepaki. Yakifika kwa sababu moyo ulioomba haustahili kupokea. Kuna maombi mengi sana yamepaki. Hata siku moja usiombe mbele za Bwana na moyo ukiwa mbovu, kwa sababu hicho ulichoomba Mungu hawezi kukujibu. Lazima utengeneze kwanza moyo wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tengeneza moyo wako na hatimaye Mungu wa mbinguni atakupa baraka kwenye kile unachoomba. Kitabu kile cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Takupeleka hatua za haraka kidogo kwa sababu natamani tuende na kipengele cha pili. Ibada ya kwanza tulishindwa kwenda kipengele cha pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki. Afanya nini?
Hataki kusikia. Hilo neno hataki ni gumu kidogo. Sio hataki kujibu, hata kusikia hataki. Elewa, kama Mungu hataki kusikia, atakujibuje kama hata kukusikia hataki? Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivi mtu ambaye hataki hata kukusikia, atakujibuje? Yaani hata sauti yako hataki kuisikia. Aina ya moyo uliokwenda nao inamata sana katika kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa sababu kuna watu wakianza kuomba, Mungu hata hataki kusikia sauti zao. Alafu unajua unaomba, ukiulizwa umetoka wapi, anasema nimetoka kwenye maombi. Ulikuwa umeomba nini? Nimeomba 1 2 3. Anasema unajua Biblia imesema tukiomba kwa imani tunapokea. Unaweza ukawa na imani, lakini nataka nikwambie kama moyo wako haujakaa sawa, Mungu hatajibu imani yako, Mungu atajibu moyo wako. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema unapoanza kumkaribia Bwana, kitu cha kwanza lazima ujiweke sawa moyo wako. Lazima uutakase moyo wako. Lazima uandae moyo wako kukutana na Bwana. Kwa sababu kabla maneno yako hayajakaribia, moyo wako ndio ukaribia kwanza. Na kabla Mungu hajakutana na maneno yako, anakutana kwanza na moyo wako. Vile moyo wako ulivyo ndivyo atakavyokujibu. Nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie moyo wako ukikaa sawa utaona baraka za Mungu katika maombi. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana katika Mungu kukujibu maombi. Kipengele cha pili, mahusiano yako na watu wengine. Kuna watu wana mahusiano mabovu sana na watu wengine, lakini ni waombaji wazuri sana. Kwa kweli utaomba sana, lakini shida sio kuomba. Kile ulichoomba huwezi ukiona matokeo yake. Na watu wengi wanafika mahali wanamkasirikia Mungu. Mungu hana shida. Ukiona Mungu hajajibu, shida haijawahi kuwa kwa Mungu. Shida huwa inatoka huku duniani. Msalimie jirani yako, mwambie mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na watu wengine ndio huachilia baraka za maombi yako. Maombi yanakosa baraka pale ambapo mahusiano hayajakaa sawa. Karibu kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14 na Warumi sura ya 12 mstari wa 17 na wa 21. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 na kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 17 hadi ule wa 21. 12:14 anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Salimia jirani yako, mwambie huu ndio mtihani mkubwa sana tulionao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Unajua maana ya watu wote? Maana yake asiweko mtu duniani ambaye una shida naye. Hata wale wanaokuletea shida, kwa usalama wa maombi yako. Msalimie jirani yako, mwambie kwa usalama wa maombi yako hutaki kuwa na shida na mtu yeyote. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 12. Unataka kumuona Bwana, lazima uwe na amani na watu. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana kuwa na amani na Mungu kabla hujawa na amani na watu.
Kuna watu wengi sana wanakimbilia kuwa na amani na Mungu, lakini hawajui kwamba wakibreki amani na watu, wamebreki pia amani na Mungu. Huwezi kuvunja amani na watu alafu ukaunga amani na Mungu. Kiwango una amani na watu ndicho kiwango Mungu pia ataunga amani yake pamoja na wewe. Ukikosa amani na watu, unakosa amani hapo hapo na Mungu. Umesikia kitu nimesema? Msalimie jirani yako, mwambie ukikosa amani na watu, mwambie unakosa amani pia na Mungu. Watu wangejua hivyo, wangetunza sana mahusiano na watu wengine. Watu wengi wanafikiri wanaweza wakavunja mahusiano na watu, lakini wakaenda kwa Mungu wakawa sawa. Hapana. Vinginevyo Biblia isingesema kama inavyosema. Naomba tusome hicho kitabu cha Warumi sura ya 12. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, usifurahi ukiona mtu uliyemkwaza anakutendea mema, kwa sababu sio mema anakuletea, ni makaa anakuletea. Nimesemaje? Yaani ukiona mtu amekukosea, alafu huyo mtu anakuletea zawadi au anakuletea kitu chochote au anakufanyia kitu chochote chema na bado hujatengeneza naye, yeye huku kwa upande wake kutakuwa na mema, lakini kwako wewe ni makaa. Ukitaka Mungu adili na mtu anayekusumbua, wewe usimwambie Mungu adili naye, mpelekee vitu vizuri. Kwa kadri anavyopokea, anapokea makaa. Yeye anafikiri anapokea vitu vizuri, anapokea makaa. Anasema akiwa na njaa amlishe, akiwa na kiu mnyweshe, saa ingine akiwa uchi mvike. Anasema unapomfanyia hivyo vitu, wewe unamfanyia vitu vyema, lakini kwenye ulimwengu wa roho vinageuka kuwa makaa ya moto kwenye maisha yake. Hivi kuna mtu naongea naye? Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kadri unavyotenda mema kwa mtu ambaye amekutendea mabaya, ndivyo unavyoileta ghadhabu ya Mungu juu ya huyo mtu. Kama unampenda sana, usimpe chochote. Nimesemaje? Kwa sababu kwa kadri unavyompa ni kama unamwambia Mungu shughulika naye. Wewe unampa kwa moyo, unampa kwa kupenda, lakini Mungu anaangalia, hivi huyu mtu ambaye amemfanyia huyu mtu kitu kigumu namna hii, alafu huyu mtu anaendelea kumfanyia mema namna hii, wacha mimi niingilie kesi yake, wacha mimi niingilie vita yake, wacha mimi nilipe kisasi mahali pake. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukikosewa alafu ukawa na bifu, wewe mwenyewe umejitengenezea barabara ya kuvunja mahusiano na Mungu. Ninaomba usiweke bifu kwa mtu aliyekukosea. Weka amani yako kwa mtu aliyekukosea. Mfanyie kila ambacho unaweza kumfanyia kwa moyo, ili Mungu akae kazini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, mtu aliyekuwa na hiyo tabia ni Daudi. Daudi alikuwa hajui kulipa kisasi. Saa nyingine Mungu anampa kabisa mlango mzuri kabisa wa kulipa kisasi, alafu anakataa. Unajua kitu Mungu alichofanya? Mungu alitengeneza mazingira ya adui yake kufa. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ukitaka kufa mapema, pigana na mtu ambaye hapigani na wewe. Unapopigana na mtu ambaye hapigani na wewe, Mungu ndiye atakayepigana na wewe.
Hivi nimeongea na mtu mmoja. Haleluya. Anasema ipishe ghadhabu ya Bwana kwa kufanya nini? Kwa kuwa na amani na huyo mtu. Tafuta wewe kwenda kuwa na amani naye. Unajua kuna watu wa shari, kuna watu hata kama wao ndio wamekukosea, ukienda kutafuta amani bado hawataki. Watu wa aina hiyo wapelekee shati, wapelekee kitenge. Peleka kitu ambacho kitamfanya Mungu amwangalie haraka. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Ngoja niwaambieni kitu kigumu kidogo. Hivi umeshajua kwa nini wakina baba wanakufa mapema kuliko wanawake? Wakina baba wengi wana kesi za wanawake wao mbinguni. Na kwa sababu mama hawezi kujitetea, kwa kadri anavyompikia chakula na kumpelekea mezani, kile chakula kinakuwa makaa. Kila kinakuwa makaa. Akimpelekea maji akioga yanakuwa makaa. Baada ya muda utasikia huyu baba hayupo. Ngoja tusome. Angalia wajane ni wangapi, angalia wagane ni wangapi. Kwani sisi ni dhaifu sana kwamba tunakufa mapema kama kuku wa kideri? Kuna vilio mbinguni vya wababa ambavyo wameliliwa na wake zao. Na nikwambie ni wababa wachache sana wenye uwezo wa kutengeneza na wake zao. Wengi hawatengenezi. Unajua wanasema yaishe. Yaishe, hujatengeneza. Acha ubabe. Alafu unajua akiendelea kuongea ili waweke sawa, ananyanyuka anaenda. Akirudi anasema naomba chakula. Unaona chakula wakati umejeruhi moyo, sio chakula kinakuja mezani, ni makaa. Wababa wenzangu, Bwana asifiwe. Mimi nikwambie ukweli, ukitaka kurefusha maisha yako, kaa vizuri na mkeo. Siwatetei wa mama, ni Biblia inawatetea. Karibu kwenye kitabu cha waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Najua kuna mtu anakorofishana na mwenzake halafu anaenda mlimani. Unaenda kujishindisha njaa. Utatoka huko na vidonda vya tumbo bure. Msalimie jirani yako, mwambie elewa kanuni za maombi. Mwambie acha kuomba kwa mazoea. Usiingie kwenye maombi wakati kuna mtu ameinamisha nafsi mahali. Tafuta hiyo nafsi kuinuka, halafu ndio uende kwenye maombi. Ngoja nikwambie kitu kingine. Kuna wengine wanafikiri wanaweza pia wakawafanyia watoto kitu alafu wasiwaombe watoto msamaha, wakaingia kwenye maombi. Inagoma. Kuna siku moja nilimkasirisha Elia. Unajua tuna kaubabe kidogo. Nataka mtoto ukimwonya kwa haki, Mungu hana shida. Ila Biblia inasema msimuonee. Ukimfanyia kitu mtoto ambacho si sawa, Mungu anakaa upande wa mtoto.
Anakaa upande wa nani? Wa mtoto. Na ukienda kwenye maombi, Mungu anakunyamazia. Hukumu mtoto kwa haki, mchape mtoto kwa haki, mgombeze mtoto kwa haki. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi sana maombi yao yamepaki kwa vitu vidogo vidogo. Okay, ngoja tusome hapo kwenye kitabu cha waraka wa Petro. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Kumpa mke nini? Heshima. Kama uko na baba hapo muulize, hivi unamheshimu mke wako? Hakuna mtu ameuliza mpaka sasa na mimi siongei. Muulize unampaka mke wako heshima? Kama yuko na mke wake, mke asimuulize, maana hata nataka aulizwe na mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aliyesema mpe mke heshima sio mke anadai. Mbingu inasema mpe mke heshima. Naomba waliokuja na waume zao na wake zao hebu wasimame tuwapigie makofi. Kama una mpenzi wako hapa simama. Wow. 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 Ila kuna kosa moja tu. Wazazi wangu nyewe mmefaulu. Nyewe mmefaulu. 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 Kosa moja lililotendeka ni mpenzi mmoja kuwa kulia na mwingine kuwa kushoto. Haya mamangu, nimekuelewa. Mungu awabariki sana, asanteni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi wewe uliyekaa na mpenzi wako msalimie, mwambie heshima ni haki yangu. Hebu msalimie, mwambie heshima ni haki yangu. Mwambie acha kunikoromea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wa baba oye. Jamani, hapo ni Mungu anaongea kwa Roho Mtakatifu kupitia Petro. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima. Angalia, kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kusizuiliwe. Kwa hiyo moja ya mtu mwenye uwezo wa kumfungia mtu maombi ni mke kumfungia mume maombi. Ukishakuwa na kitu na mkeo, usiende kwenye maombi mpaka mkeo amekuachilia. Kwa sababu ukienda kwenye maombi mbingu zinakufungia. Kuna mtu nimeongea naye. Kadhalika mke na yeye. Ukienda kwenye maombi wakati umeshakorofisha kwa mmeo, hakuna maombi, hakuna majibu yatakayotokea. Weka sawa na mmeo, weka sawa na mkeo. Ukimaliza ingia kwenye maombi, utaona baraka za Bwana zikimiminika kwenye maombi. Msalimie mwenzako, mwambie maombi ni mahali pa mahusiano. Mwambie tunza mahusiano na mwenzako. Hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo 6:14 na 15 na Marko 11:25 na 26. Mambo yanayosababisha watu wengi wasijibiwe maombi. Unajua nilikuwa niendelee na somo la semina kabisa. Usiku nimekaa hapa kwenye maombi, nimetoka hapa saa 12:30. Nilikuwa naomba hapa. Nimefika tu nikajiandaa nikaingia ibada ya pili, ibada ya kwanza. Nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia ongea na watu juu ya Zuio la maombi kujibiwa na watu. Nilishaandaa kabisa nitaendelea na kipengele cha semina, ile semina tunayoendelea nayo, na notes tayari nimeshaziandaa ziko hapa. Namsubiri Bwana, maana niliona ghafla huko ndani napata uzito wa kuendelea na semina. Nikamwambia Mungu, kwa nini kuna uzito? Ndio akanisemesha. Nikaelewa kuna kitu Mungu anataka kutusaidia kwenye hii kona. Bwana asifiwe. Watu wengi sana maombi yao hayaleti majibu kwa kile wanachoomba kwa Bwana, na wengi wameshachoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu mojawapo ni hii tunayoangalia. Kila unapovunja mahusiano, unafunga mlango wa majibu ya maombi yako. Na kila unapofungua mahusiano, unafungua mbingu kwa ajili ya kujibu maombi yako. Nimeongea na mtu mmoja. Sasa mwanadamu yoyote akikaa na mwanadamu mwenzie, hawawezi kukaa miaka yote hawajawahi kukoseana. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Kukaa miaka yote hujawahi kumkosea mwenzako, haiwezekani. Na ndio maana Mungu akaweka kipengele cha kurudisha mahusiano yanapotaka kuharibika, na akaweka kipengele cha kurudisha amani, amani inapoondoka. Hicho kipengele kinaitwa msamaha. Msamaha ni kipengele cha kujenga mahusiano yanayotaka kuharibika au yaliyoharibika. Unapoona mahusiano yameharibika, ili mahusiano yaweze kurudi, lazima neno msamaha liwepo. Anayesamehe na anayesamehewa wote wanapata faida. Usiposamehe kuna hasara kubwa sana unapata ya eneo lako na Mungu. Hivi kuna mtu nimeongea naye, na ngoja nikwambie, ukiona umekosewa usisubiri mtu aje akuombe msamaha. Kuna watu wengine ni makuru, hawajui kuomba msamaha. Mioyo yao imekufa ganzi, hawajui kuomba msamaha. Yaani yeye ndo amekukosea alafu yeye ndo atakugombeza. Bwana asifiwe. Ili kukuweka pressure yako isipande, yeye ndo anapanda zaidi, utafikiri yeye ndo amekosewa. Sasa mtu wa aina hiyo hawezi kukuomba msamaha hata siku moja. Wewe katafuta amani na yeye. Hata kama hajakuomba msamaha, mwambie hivi, nimekusamehe. Nimekusamehe. Hata kwambia nenda huko, mwambie asante sana. Wewe kule kwa Mungu umeshamaliza. Ukienda kuomba majibu lazima yatakutokea kwa sababu huna chochote na huyu tena. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini aliyekukosea ukimsubiri ndo aje akakuombe msamaha, akichelewa kuomba msamaha, maana yake na wewe unachelewa kujibiwa maombi yako kila unapoomba. Na bahati mbaya ukifa kama yule mama aliyekosewa na mwimba kwaya, alafu akashindwa kumsamehe kwa sababu alikuwa anamsubiri aje amuombe msamaha, akajikuta amekufa, alafu akaenda jehanamu. Unaenda jehanamu kwa sababu ya kushindwa kusamehe tu. Yaani ukae ujitenge na hii dunia, ujinyime vitu vyote vya dunia, kushindwa kusamehe kukupeleka jehanamu. Mungu akusaidie uwe na moyo wa msamaha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kusamehe ni kwa ajili ya ustawi wa maombi yako. Shamba lako la maombi linastawi kwa kadri unavyosamehe. Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Jifunze kutokuwa na kinyongo. Jifunze kutokuwa na uchungu na aliyekukosea. Kitabu cha Mathayo. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Mathayo sura ya 6. Kusamehe ni kufungua mlango wa majibu ya maombi yako. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo usiposamehe, kwenye ulimwengu wa roho mbingu inakufungia. Ukisamehe, mbingu inakufungulia. Kwa hiyo kusamehe ni mlango mkubwa sana wa kuhusiana na mbingu, na kutokusamehe ni kikwazo kikubwa sana cha kuhusiana na mbingu. Huwezi kuhusiana na mbingu wakati moyoni mwako kuna mtu ambaye hujamsamehe, bila kujalisha kwamba amekukosea kiasi gani. Ngoja nikwambie, hakuna kosa ambalo Biblia imesema ukifanyiwa usisamehe. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Sema hakuna kosa ambalo Biblia imesema ukifanyiwa ili usisamehe. Kila kosa unalokutana nalo Mungu anadai ulisamehe, hata kama ni gumu namna gani. Jifunze kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna makosa ambayo watu wengine hawawezi kuyasamehe, lakini kuna makosa ambayo watu wengine wanayasamehe kirahisi. Bwana asifiwe. Hivi kati ya baba na mama ni yupi mwenye moyo wa msamaha wa haraka? Baba au mama? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mama anaweza akajua kabisa mume wake ana hawara mahali, na akija nyumbani atampokea na chakula na kumfulia nguo. Siku mume akijua mke wake ataondoka na hiyo shingo. Yaani kama hajaokoka vizuri. Kwani wote si wanapata shida jamani? Wote si wanakosea? Ngoja nikwambie, huwezi kusikia mke aliyempa mume talaka kwa sababu amemkuta kwenye hilo kosa. Lakini mume akimkuta siku hiyo hiyo ni kwao na talaka inafuata nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba hakuna kosa kubwa sana ambalo hutakiwi usamehe. Nimegusa hilo maana ndio kosa kubwa sana kwa baba. Yaani ukimkosea baba hapo, umemkosea kosa kubwa sana. Lakini bado hilo kosa Mungu anadai usamehe. Sema ni pagumu hapo. Na Mungu asikutie majaribuni hapo. Mungu akuokoe na yule mwovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Bwana asifiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie kuna makosa mengine ni magumu kusamehe. Lakini Biblia inasema ukitaka kusimama mbele za Bwana kuomba, fanya nini? Samehe. Chochote unachokutana nacho kiachilie kwa usalama wa maombi yako. Moyo wako uweze kuwa salama mbinguni. Niko na mtu mmoja nafikiri. Niko na mtu mmoja ninafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie jifunze kusamehe. Marko sura ya 11. Haleluya. Marko sura ya 11 mstari wa 25 na wa 26. 25 na 26. Marko 11. Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Hutakiwi kusimama kusali isipokuwa lazima uwe umefanya nini? Umesamehe. Kabla hujasamehe, usisimame kusali.
Kuna vitu viwili huwezi kufanya mpaka uwe umesamehe. Usitoe sadaka na usiombe. Ngoja nikwambie, ukileta sadaka wakati hujasamehe, sadaka inakuwa mchango. So unajua mchango haunaga retani. Mchango hauna nini? Hauna retani. Mchango ukitoa umesaidia. Lakini sadaka sio umesaidia. Sadaka umetoa ni mbegu umesia kwenye udongo ili baada ya muda baraka zikurejee. Kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema ukitoa sadaka ukakumbuka kwamba una jambo na mtu anasema iache sadaka yako madhabahuni ukapatane naye kwanza. Alafu anasema ukimaliza kupatana naye njoo madhabahuni toa sadaka. Msalimie mwenzako mwambie kutokusamehe ni ukuta kati yako na Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili linaloweza kusababisha Mungu asijibu maombi. Jambo la kwanza nimesema ni mahusiano. Jambo la pili ni kuomba jambo nje ya mapenzi ya Mungu na nje ya wakati wa Mungu. Jambo la pili ni kuomba jambo nje ya mapenzi ya Mungu na nje ya muda ambao Mungu amekusudia hilo jambo litendeke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nimeongea naye. Fungua kitabu kile cha waraka wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Mahali pa muhimu sana pa maombi kujibiwa, cha kwanza ni mahusiano. Cha pili, tafuta mapenzi ya Mungu kwenye kitu unachokiombea au kwenye kitu unachoomba. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia, na tuna zile haja tulizoziomba. Mungu wetu asifiwe. Ngoja nizungumze kidogo juu ya maombi. Maombi na mapenzi ya Mungu. Maombi ni mlango wa kuingia kwenye mapenzi ya Mungu, na maombi hujibiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nimesemaje? Kuomba ni kuingia katika mapenzi ya Mungu, lakini majibu pia ya maombi huja haraka pale unapoomba katika mapenzi ya Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie maombi ni mlango wa mapenzi ya Mungu kwako. Na ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, mwambie Mungu anakujibu zile haja ulizoziomba. Ninaomba nikupe mifano michache, Unapoomba, tafuta kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya kitu unaombea. Usipopata mapenzi ya Mungu juu ya kitu unaombea, hicho kitu unaweza usipate majibu yake. Na ndio maana saa nyingine ukiona unaomba kitu huoni majibu, geuza kuomba kuwa kuuliza. Nimesemaje? Ukiona unaomba kitu upate majibu yake, geuza kuomba kuwa kuuliza. Uliza mapenzi ya Mungu juu ya hicho kitu unachokiombea. Ukijua mapenzi ya Mungu, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu juu ya hicho kitu, utaona majibu yake. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe.
Msalimie jirani yako, mwambie tafuta mapenzi ya Mungu kwenye kitu unachokiombea. Unapopata mapenzi ya Mungu, unapata majibu kirahisi sana kwenye kitu unachokiombea. Lakini huwezi pata majibu kirahisi zaidi ya kiwango unapoomba katika mapenzi yake. Msalimie jirani yako, mwambie tafuta mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, una haja zile ulizoziomba. Fungua kitabu kile cha Samueli, nikuonyeshe shida ya kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Nje ya kuomba nje ya mapenzi ya Mungu na shida yake. Unajua kuna kuomba kwa kuhitaji kitu. Lakini ngoja nikwambie, ukiomba kitu na Mungu akakupa kitu nje ya mapenzi yake, hicho kitu huwa hakiji na neema ya Mungu. Nimesemaje? Okay. Karibu nikuonyeshe. Karibu nikuonyeshe. Unaweza ukaomba na Mungu akakupa kitu ulichoomba, lakini ukiomba nje ya mapenzi ya Mungu, hicho kitu kinaweza kisiwe na neema ya Mungu ya kukusaidia kila ambacho ulitaka kikusaidie. Badala ya kugeuka kuwa msaada, kikageuka kuwa mateso. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Alafu tutaruka tutasoma mstari ule wa 18. Nitasoma kwa kuruka kwa sababu ya muda. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue kwa mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli aliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Angalia, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Sasa ukisoma hapo utakuta Mungu anawaambia juu ya ule mfalme watakayempata na shida atakayekuwa nayo. Angalia mstari wa 18. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliojichagulia, Bwana asiwasikilize, asiwajibu siku ile. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze juu ya kuomba kitu nje ya mapenzi ya Mungu na Mungu akafika mahali akakuridhia akakupa, unaweza usikifurahie. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Wana wa Israeli walifika mahali wakaomba mfalme, Mungu hakuwakatalia kwa sababu walitamani, Mungu hakuwakatalia, lakini hayakuwa ni mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Mapenzi ya Mungu yalikuwa bado juu yao. Mungu alitaka waendelee kutawaliwa na Samueli mpaka kipindi cha Mungu kifike, Mungu mwenyewe awape mfalme. Lakini unajua wakafika mahali wakaona, mbona dunia yote ina wafalme, mbona sisi tunatawaliwa na nabii? Wakafika mahali wakamwambia Samuel, naomba utupe mfalme atakayetuamua kama mataifa mengine. Unajua Samuel akapeleka lile jambo kwenye maombi. Unajua Mungu alimjibu Samuel si katika mapenzi yake. Mungu akamwambia sawa, kwa sababu wametaka mimi nitawapa. Lakini waambie huyo mfalme atakapokuja atawafanyia 1, 2, 3 kwenye maisha yao. Na maisha yao yatakuwa machungu sana, na hatimaye watakuja kwangu kulia kwa ajili ya mateso watakayokuwa nayo. Lakini anawaambia sintawasikiliza kwa sababu hawakuomba katika mapenzi yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lolote lisilokuwa katika mapenzi ya Mungu linakosa neema ya Mungu. Jambo lenye mapenzi ya Mungu linakuja na neema. Hata likitaka kuharibika Mungu analitengeneza. Hivi kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie omba kila kitu katika mapenzi ya Mungu ili uweze kufurahia kile ambacho Mungu atakileta mikononi mwako.
Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wana wa Israeli walipokuwa nyikani, walifika mahali wakapata shida ya kula kile chakula ambacho Mungu alikuwa amewapa. Biblia inasema wakaingia kwenye maombi wakaomba. Mungu aliwajibu au hakuwajibu? Aliwajibu, sio? Lakini nini kilitokea? Biblia inasema aliwapa walichohitaji, ila akawakondesha roho zao. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna kitu unaweza ukataka kwa tamaa zako, lakini kikija kwako kinaweza kikaharibu maisha yako kiroho. Wana wa Israeli Mungu alitaka wapeleke hatua kwa hatua kwenye maisha yao. Unajua kuna watu wanataka wafike mahali pap kama kuruka kwa jiwe. Hapana. Wacha Mungu akuinue kwa ngazi. Wacha Mungu akuinue hatua kwa hatua. Wacha Mungu akupeleke vile anataka. Wacha Mungu anajua mwisho wako, anajua mwanzo wako mpaka mwisho wako. Anajua ni nini atakufanyia saa ngapi na lini atakufanyia kitu gani. Wacha Mungu akupeleke vile anavyotamani kukupeleka. Mungu alitaka wana wa Israeli wale mana, afike mahali ndo awape chakula kingine. Wakafika mahali akasema, Mungu tumekinai mana. Tumekinai mana. Hatuwezi kula hiki chakula dhaifu kila siku. Mungu akasema sawa, nitawapa kware, lakini kiroho chenu hakitaenda tena. Ngoja nikwambie, ukiona Mungu amekufanikisha maisha yako ya kiroho yakashuka, hicho kitu hakijabeba mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie ukweli, Mungu hawezi kukupa kitu chenye mapenzi yake alafu kikakuondoa kwake. Kitu chenye mapenzi ya Mungu kitakuchochea kumtafuta Mungu. Iwe ni mume, Mungu akikupa mume wa mapenzi yake hawezi kukuondoa kwake. Akikupa mume wa mapenzi yake atakupa kumpenda Mungu zaidi kuliko vile ulivyokuwa unampenda. Akikupa biashara ya mapenzi yake unakuwa na ujasiri wa kuiacha biashara na kwenda kwenye muda wa Bwana. Chochote cha mapenzi ya Bwana ni kwa ajili ya kukuza maisha yako kiroho na Bwana. Ukiona umepata kitu ukarudi nyuma, hicho kitu hakijabeba mapenzi ya Mungu. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati nikiwa kijana sijaoa, unajua kuna saa tunaangalia kwa macho. Unajua macho na yenyewe yanatakiwa yaangalie. Niliangalia kwa macho, nikamwambia Mungu, huyu sasa, huyu hapa, huyu. Tumesema niishi na mke nimpendaye. Mungu huyu. Mungu akaniambia no, huyu unamuona saa hii, lakini ukiingia naye ndani ndio mwisho wa safari ya utumishi wako. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, usimuone mtu kiroho leo ukafikiri atakuwa kiroho milele. Kwa namna alivyokuwa wa kiroho, alikuwa ni binti mpaka ana uwezo wa kusimama mbele za watu na kufundisha. Lakini Mungu unajua ajuaye kesho, anasema hapana, unamuona hivi leo, lakini sio ndivyo atakavyokuwa mpaka kule. Unajua moyo wa Yakobo tena ukishampenda Raheli, mpaka uadjust moyo utoke hapo. Unajua nikalazimisha moyo kuondoka. Mungu akaniambia sasa ngoja nitakuletea yule wa mapenzi yangu. Unajua haikuisha mwaka yule dada akaacha wokovu. Fikiria angeacha wokovu akiwa mke wangu. Unajua nilishangaa sana. Ukiona Mungu anakuzuilia kitu hapa ni kwa ajili ya faida yako pale mbele. Hivi nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Mapenzi ya Mungu ni makamilifu sana, hata kama huoni leo kama ni makamilifu kiasi gani. Pale mbele pale Mungu anaweza akakuzuia kitu hapa, wewe unakiona ni kizuri sana hapa, lakini Mungu anaona madhara yake pale mbele kesho, akakuzuilia hapa. Unaweza ukakozika hapa, lakini ukifika pale utamwazimisha Bwana sana kwa kuzuia kubeba hicho kitu ambacho ulitaka kubeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Saa ingine unaweza ukaona kitu ni chema wakati ukikianza, lakini mwisho wake utakuweje? Mungu ndiye anayejua. Kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Mungu anajua mwisho wa hilo jambo unaenda kuishiaje. Kwa hiyo Mungu anakuzuia kesho anakuzuilia hapa kwa ajili ya kesho. Alafu nasema unajua Mungu amenikatili sana. Hajakukatili, amekupenda sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chochote chenye mapenzi ya Mungu kinachochea upendo wa Mungu ndani ya mtu. Lakini ukipata kitu nje ya mapenzi ya Mungu, kinaweza kikakuondoa kwenye reli ya kiroho kabisa, ukajikuta uko kushoto kabisa. Itakufaidia nini ukapata kila kitu lakini ukakosa hasara ya nafsi yako? Msalimie jirani yako mwambie omba kila kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Msalimie jirani yako mwambie omba kila kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Umuhimu wa kuomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni kwamba Mungu atakuwa kwenye hicho kitu kukifanikisha. Sema kuomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe kwenye hicho kitu kukifanikisha. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 28. Msalimie jirani yako mwambie Mungu akikupa kitu kwa mapenzi yake anakuwepo kwa ajili ya kukifanikisha. Na hata kikileta shida, Mungu atakuwepo hapo kukirekebisha. Amen. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Warumi, Mungu huwa anayasimamia mapenzi yake na huwa anayafanikisha mapenzi yake. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anapokupa kitu anakuwepo kwa ajili ya kufanikisha hicho kitu. Anafanya kile kitu pamoja na wewe. Mungu akikupa biashara, hiyo biashara haiwezi kuingia hasara. Mungu atakuweko hapa akikufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya hiyo biashara ili upate faida. Kuna mtu nimnaongea naye. Mungu akikupa kitu anahakikisha kwamba kile kitu kinakuwa na faida kwako. Na yeye anakuwepo akifanya kazi pamoja na wewe kwa ajili ya kufanikisha mapenzi yake yaliyoko kwenye kitu alichokupa. Hiyo ndio faida ya kufanya kila kitu kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu na yeye anahusika kufanya hicho kitu pamoja na wewe. Hivi nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, Mungu atakilinda kwa ajili yako. Mungu atafanya nini? Atakilinda. Mungu akikupa kazi, Mungu atailinda kazi kwa ajili yako. Nakwambia hata kama watakuwa wanapunguzwa watu, kama sio majira ya Mungu wewe kuondoka kwenye hiyo kazi, watu wote watapunguzwa, wewe utabaki. Hivi kuna mtu naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hata kama vita itainuka kazini, na hiyo kazi ni Mungu amekupa, nakwambia badala ya kushushwa cheo, Mungu atakupandisha cheo machoni pa wale waliokuwa wanakupiga vita. Wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za mtu anaitwa Daniel. Alipigwa vita. Huwezi piga mapenzi ya Mungu vita ukayashinda. Huwezi mpiga mtu ambaye yuko kwenye mapenzi ya Mungu vita ukamshinda. Badala ya kushindwa, Mungu atamtukuza machoni pako. Unapofanya kitu kwa mapenzi ya Mungu, Mungu analinda kile kitu. Mungu akikupa nafasi kwa mapenzi yake, Mungu anailinda hiyo nafasi. Mungu anaiwekea ulinzi hiyo nafasi. Mungu anaitetea na kuipigania hiyo nafasi. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako mwambie Mungu akikupa kitu kwa mapenzi yake, Uwepo wake unakuwepo kwa ajili ya kukifanikisha, lakini pia yupo kwa ajili ya kukilinda. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu pia yana muda wa Mungu. Unaweza ukawa kitu ni mapenzi ya Mungu kabisa na ni Mungu amekusemesha, lakini usisahau Mungu hafanyi kitu isipokuwa wakati umefika. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Jambo likiwa ni mapenzi ya Mungu, elewa pia muda wa Mungu kwenye hilo jambo. Mungu akikusemesha jambo ambalo ni mapenzi yake, Mungu ameseti na muda wa hilo jambo kutokea. Fungua kitabu cha Habakuki. Sema mapenzi ya Mungu yamefungwa kwenye muda. Kama jambo limefungwa kwenye muda, Mungu hawezi kulijibu mpaka muda umefika. Msalimie jirani yako, mwambie jambo lililofungwa kwenye muda huwa halina majibu mpaka muda umefika. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na ule wa 3. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, niangalie, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii, uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Habakuki yuko kwenye maombi, anaomba. Mungu anamwambia hivi, unachokiombea kimefungwa kwenye muda, kimefungwa kwa wakati ulioamriwa. Atukuzwe Mungu, maana alimsemesha, asingemsemesha. Na ndio maana kumsikia Mungu kwenye maombi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu linakupa picha ya kile kitu unachokiombea kwamba kipo sasa au kiko baadaye au hakiko kabisa. Kwa sababu kuna kitu ukiomba Mungu anakuambia hichi kitu no. Kuna kitu ukiomba Mungu anasema sawa. Bwana asifiwe. Kuna watoto wa mama mmoja, wale wana wa Zebedayo, mama yao alienda kwa Yesu akamwambia Yesu, ninaomba hao watoto wangu wakienda mbinguni, naomba mmoja akae hapa kwako na mwingine akae hapa. Sio vizuri kiasi gani hilo? Unawafanyia booking watoto wako. Yesu alimjibu je? Alimwambia, mama, hujui unaloliomba. Hao watoto wako wanaweza wakakinywa kikombe nitakachokinywea? Wale watoto wakajibu wakasema, Yesu, tutakinywea. Akasema, hata mkikinywea, swala la kukaa mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sio jukumu langu mimi kutoa. Baba ataniwekea wale aliowachagua. Bwana asifiwe sana. Kuna maombi mazuri sana, lakini hayana mapenzi ya Mungu, hayawezi kujibiwa. Ni mazuri sana. Kwa hiyo kuna saa nyingine Mungu anaweza akakwambia hapana. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anakuambia ndio, lakini mwanangu muda bado. Sio kwamba jawabu hamna, ila muda wa kujibu haujawadia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakina Isaka wamefungwa kwenye muda. Wakina Isaka hawajafungwa kwenye hitaji. Yaani Mungu hajibu hitaji, Mungu anajibu muda. Kuna saa Mungu anajibu nini? Anajibu muda, sio hitaji kwanza. Ni muda ndio unafanya Mungu ajibu. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao Mungu atawajibu lakini ni muda.
Ibrahim aliomba miaka mingapi? Msalimie mwenzako, mwambie hilo hitaji lako umeomba miaka mingapi? Unajua kuna mtu amesema nimeomba sana mpaka nimechoka. Unajua ameomba miaka mingapi? Ameomba miaka 2. Na mwingine ameomba miezi 6 tu. Na mwingine ameomba ni mwezi tu tangu aanze kuomba, lakini ameshachoka. Ibrahim aliomba miaka 25, anaomba mtoto miaka 25, lakini yule mtoto alikuwa amefungwa kwenye muda wa Bwana. Mpaka muda wa Bwana ulipowadia ndipo mtoto akaja. Hivi miaka 25 na matumaini tena ya majibu ya maombi. Msalimie mwenzako, mwambie maombi yako hayajapotea. Mwambie hazina yako ya maombi inasubiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna maombi mengine sio kwamba Mungu hajayajibu, yametunzwa kwa wakati ulioamriwa mbinguni kwa ajili ya majibu kuja duniani. Ndio maana lazima uwe na moyo wa subira. Lazima uwe mvumilivu katika kukaa na Bwana. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Sema maombi ya mapenzi ya Mungu yanaambatana pia na muda wa Mungu. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, unajua ni maombi mangapi yako kwako. Na unapotutazama mioyo, unaona mioyo yetu imepata shida kiasi gani. Kwa kuwa na maombi mengi ambayo tumeomba lakini hatuoni majibu. Baba, hakuna mtu ambaye anatamani kufanya kazi na asione matokeo. Maombi na yenyewe ni kazi. Tunapofanya kazi ya maombi, tunatamani tuone matokeo ya kile tunachoomba. Na pale matokeo yasipotokea, mioyo yetu inaugua. Bwana wa utukufu, ninaomba neema yako juu yetu. Ninaomba fadhili zako juu yetu. Ninaomba yoyote aliyoko mahali hapa ambaye umekusudia somo hili limponye, somo hili liwe sehemu ya kuvusha maisha yake, ninaomba neema yako juu yake katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ninaomba fadhili zako juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ninaomba utukufu wako juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Hebu ukiwa umefunika macho yako, omba neema ya Mungu juu yako ya kusamehe. Mwambie Mungu, nipe neema ndani yangu ya kusamehe ili nisije nikafarakana na wewe, kwa sababu tuko duniani, katika dunia yenye makwazo ya kila siku, ya kila wakati. Mwambie Bwana, niumbie moyo wa kusamehe. Mwambie Mungu, nipe roho ya kusamehe. Mwambie Mungu, nipe neema ya kuachilia ninaposamehe. Maana kuna watu wanasamehe lakini kuachilia inakuwa ngumu. Omba neema ya kuachilia lile kosa ndani yako. Unapokutana na kosa, mwambie Mungu, nipe neema ya kusamehe na kuliachilia ili nisije nikaharibu ratiba yangu ya maombi na wewe. Mwambie Mungu, sitamani kuharibu ratiba yangu ya maombi na wewe. Omba neema ya Bwana ya kusamehe. Omba neema ya Bwana ndani yako. Kila mmoja aanze kuomba. Omba neema ya Mungu ndani yako ya kukuwezesha kusamehe. Mara nyingi huwa Mungu akinipa somo kama hili, huwa linakuwa na mtihani wa haraka sana mbeleni. Omba neema. Inawezekana hili jambo limekuja ili kukuandaa. Sijajua utaenda kukutana na nini, lakini inawezekana Mungu ameleta ujumbe huu kuandaa moyo wa mtu ili kumsaidia. Omba neema ya kusamehe. Omba neema ya kusamehe. Hebu omba kwa sauti. Wewe ni mwana wa ufalme. Mwambie Bwana, nipe neema ya kusamehe. Mwambie nipe neema ya kusamehe na kuachilia. Mwambie nipe neema.
Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Omba neema ya kusamehe na kuachilia. Omba neema ya kutokushikilia mtu yoyote ndani yako. Mwambie Mungu, nipe neema. Na kama kuna mtu yoyote moyoni mwako ambaye alikusumbua akakukwaza, hata kama hajakuomba msamaha, hebu muachilie mbele za Bwana, msamehe mbele za Bwana. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Omba neema, omba neema, omba neema. Omba neema, omba neema. Tuko kwenye ulimwengu wa makwazo. Tuko kwenye ulimwengu ambao tunakutana na watu ambao shetani amewapandia mbegu za kuumiza. Usipoumizwa nyumbani unaweza ukaumizwa kazini. Usipoumizwa kazini unaweza ukaumizwa mahali pengine. Omba neema ya moyo wa Mungu wa kukusaidia kuachilia na kusamehe kwa wepesi. Kwenye ibada ya kwanza niliomba na watu ambao wanatamani kusamehe lakini wana vita ya kusamehe. Kusamehe ni vita. Kusamehe ni vita. Yaani unatamani kusamehe lakini unaona kabisa hii sasa namtaka Mungu anisaidie. Hii ni vita kabisa inanizuia kusamehe. Muinulie Bwana moyo wako. Mwambie Mungu nisaidie niweze kusamehe. Mwambie Mungu nisaidie niweze kusamehe. Mwambie nishindie vita hii ya kushindwa kusamehe. Watu wote wangeomba kama wewe. Ili somo Mungu anataka kumsaidia mtu. Kuna watu wamekutana na mambo magumu sana. Mioyo yao imekufa ganzi kwenye eneo la kusamehe. Petro akauliza, mtu anikosee mara ngapi na nimsamehe? Alimwambia mara ngapi? Mara 77. Mara 7 70. 7 70 ni mara 490. Unaweza ukavumilia kumsamehe mtu mara 470 na 90? Akikukosea mara 10 tu una kick out. Toka kwenye maisha yangu. Mwisho wa kumsamehe mtu ni mara 490. Bila neema huwezi kusamehe namna hiyo. Omba neema ya kusamehe. Omba neema ya kutokuhesabu makosa. Omba pendo la Baba litawale moyo wako. Ukiona unahitaji msaada kwenye hilo eneo la kusamehe, simama niombe na wewe. Kama unahitaji msaada wa Mungu kwenye eneo la kusamehe, simama niombe na wewe. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Kusamehe sio jambo rahisi, linahitaji msaada wa Mungu. Njoo hapa mbele. Kuna watu mmefanyiwa vitu vya ukatili sana. Vya ukatili sana. Nilikutana na mtoto mmoja aliyefanyiwa kitendo cha ukatili sana.
Fanyiwa kitendo cha ukatili sana. Akasema siwezi kumsamehe. Yaani ukimwambia kusamehe ni kama vile unamtonyesha kidonda. Kuna watu wamefanywa vitu vigumu kiasi ambacho kusamehe ni mpaka Mungu awashushie neema. Mungu leo anaenda kukusaidia. Anaenda kukusaidia. Kuna saa akili ya mwanadamu inafika mwisho, lakini kutoka hapo neema ya Mungu inakusaidia kuendelea. Bwana akaondoe lile jambo ulilofanywa moyoni mwako sasa, akaliondoe. Bwana akaliondoe kwenye moyo wako, akaliondoe kwenye moyo wako, likawe jepesi kwenye moyo wako, likawe jepesi sana kwenye moyo wako. Uliyefika hapa mbele, inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nipe neema ya kusamehe, nipe neema ya kuachilia, nisaidie Bwana, siwezi bila wewe. Ruhusu neema yako juu yangu. Ninatangaza msamaha kwa lile kosa nililotendewa ambalo limeniumiza mno. Ninatangaza msamaha kwa yule aliyehusika. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie kusamehe. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie kusamehe. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie kusamehe. Bora basoto lema karasoto. Baba yangu uliyeleta somo hili, ninaomba ukawaponye watoto wako hawa na ukawape neema ndani yao maalum ya kusamehe yale makosa mazito wanayokutana nayo na yale ambayo wameshakutana nayo. Wape neema ya kuyaachilia, wape neema ya kuyaachilia. Kwa namna ya kimwili wanashindwa, ndio maana wamekuja madhabahuni pako wakihitaji msaada. Roho Mtakatifu, weka ndani yao nguvu maalum ya msamaha. Weka ndani yao neema maalum ya kuachilia, neema maalum ya kusamehe na kuachilia. Malarabasutu. Bwana anaganga moyo wako ili iwe rahisi kusamehe. Anaganga moyo wako, anafunga zile jeraha zilizokuwa zinakusababisha hicho kitu. Kikumbuka, unasikia kuumia, unasikia maumivu moyoni ambayo huwezi kumwelezea mtu. Bwana Yesu, ingia ndani yao, wape msaada wa kuishi kwa roho ya msamaha na moyo wa msamaha, ambao wakisamehe kile kitu kinafutika haraka kwenye mioyo yao, kile kitu kinaondoka haraka kwenye mioyo yao.
Damu yako Bwana Yesu itakase mioyo yao, iondoe kabisa kile kiini cha kushindwa kusamehe, iondoe kabisa kile kiini cha kushindwa kuachilia, ili waondokapo mahali hapa wakawe na amani ambayo hawajawahi kuwa nayo, na watakapowaona wale waliowakosea waweze kuwa na amani nao, waweze kuwa na ushirika nao bila kusikia maumivu moyoni. Ninakusihi Bwana, wasaidie katika eneo hili. Umeleta neno hili tangu asubuhi, umewasaidia watoto wako na saa hii umewasaidia tena watoto wako. Naomba tupe moyo wa msamaha ili kuomba kwetu kusikike mbinguni na majibu yetu yaweze kuja duniani kwa yale yote tunayoyaomba mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimewaweka mikononi mwako. Naomba neema yako ikawaimarishe katika eneo la kusamehe, ikawainue na kuwaimarisha katika eneo la kuachilia. Waachilie bila kuwa na tashwishi moyoni, bila kuwa na maumivu tena moyoni, katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kushindwa kusamehe, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie awe huru. Toka kwa jina la Yesu. Toka hilo shina la uchungu, toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana ang'oe kabisa hilo shina la uchungu linalotengenezwa na hali ya kushindwa kusamehe, ili uweze kusamehe na kuachilia katika jina la Yesu. Na kila kitu cha kwako kilichokuwa kimepata shida katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya kushindwa kusamehe, Bwana na akaruhusu mkono wake na majibu ya maombi yako yakapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Baba, uso wako uende na hawa watu, na ukawakirimie neema, na ukawakirimie baraka, na ukawakirimie kuona utukufu wako hatua kwa hatua wakistawi, na walitukuze jina lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante. Karibu Pastor.